Osali no eloko te.
Kodi ya 255. Mamto.
Yeah, ayo Inc.
Oh yes, salute kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia sana MATIYA TV, au sio bana eh? Yes, inakuwa fresh sana. Hii ni kodi ya 255, tunazungumzia Bongo all the way from Green City. Naomba nikusogezee story moja kati ya story ambayo ime make headline sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuvichwa kofia aliyekuwa anaivaa Mheshimiwa Rais, pia mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli, au sio bana? Story ambayo ina trend sasa hivi ni baada ya Diamond Platnumz kuongeza ile kofia katika tuzo zake pale. Design kama amechukulia ile kofia aliyopewa na mheshimiwa kama ni tunu kubwa sana ambayo amebarikiwa design fulani hivi kwenye maisha yake. Unajua kitu ambacho unavaa Mr President afu mwisho wa siku upewe hicho, design kama unakuwa umepata bless kubwa sana, design kama ameelewa sana kazi yako, au sio bana? Sasa alichokifanya Diamond Platnumz ameamua join ajumlishe pia katika moja ya tuzo zake zile ambazo tunaelewa kwamba Diamond ashakuwa na tuzo kubwa sana za muziki hapa Afrika pamoja na Marekani, au sio bana? Pia kofia aliyopewa na mheshimiwa rais ameamua iweke katika kabati yake ya matuzo. Umeelewa bana? Yes, of course kama ningekuwa ni mimi hivi nipewe kofia na Mr President, design kama ningetamba kinoma noma. Of course ni moja kati ya heshima kubwa ambayo mgombea urais kwa tiketi ya CCM kaamua kumuonyesha kwamba anaelewa kazi, pia anakubali mchango mkubwa wa Diamond Platnumz katika kuisupport CCM. Also bana, yes, hiyo ni moja kati ya story ambayo imemake headline sana baada ya Diamond Platnumz kutoka kule jijini Mwanza na kufika Dar es Salaam pale, alafu akaandika asema, asanteni sana wana Mwanza, nimefika salama nyumbani, au sio bana? Pia akawa ameshukuru kampuni ya ndege Tanzania. Inakuwa ni hivyo, ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana na story ambayo inatembea sana this time katika mitandao ya kijamii, au sio bana? Endelea kubaki na MATIYA TV. As you know kwamba hapa peke yake ndio udambu wote wa burudani tunakusogezea kama hivi hapo. Mention my name, I'm going by THOBI God Navigator Inc. Somebody wanna me in and out. As I'm called I'm walking blessed. Inakuwa fresh zaidi kama utaendelea kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika MATIYA TZ. Inakuwa unyamwezi pia kama utanifollow me kama Mgara Inc underscore big T, unyamwezi umekamilika ama nini? Yes, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu basi usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Inakuwa kizazi sana, haina noma.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.